Mshtakiwa wa kwanza ni Maganga Harfani mwenye umri wa miaka 18 ambaye anasimama kama bwana harusi, wakati mshtakiwa wa pili ni mama mzazi wa binti huyo Mwamini Mrisho, huku mshtakiwa wa tatu shekhe aliyefungisha ndoa hiyo ni Ustadh Hamidu Somoka. Mbele ya hakimu mkazi mkoa wa Tabora John Mdoe, wakili upande wa jamhuri Tito Mwakalinga aliwasomea hoja za awali washtakiwa hao watatu makosa matatu kwa kushirikiana kumuozesha binti huyo darasa la saba, jambo ambalo ni kinyume cha sheria ya mtoto. Wakili Tito Mwakalinga alieleza mahakama mshtakiwa Maganga kama bwana harusi alifanya makubaliano na mama mzazi wa binti huyo na akatoa kiasi cha shilingi 250,000 kati ya kiasi cha shilingi 300,000 alizotakiwa atoe kama mahari ya kumuoa binti huyo wa darasa la saba. Kwa mujibu wa maelezo ya wakili Tito Mwakalinga mbele ya mahakama, Ustaz Hamidu Somoka yeye alifungisha ndoa hiyo ya madhehebu ya dini ya Kiislamu hadharani siku ya tarehe 13 Oktoba 2019 bila kujali kama ni mwanafunzi wa darasa la saba. Hata hivyo, washtakiwa wote watatu wamekana kuhusika na tukio hilo la ndoa. Hivyo upande wa jamhuri unataraji kuleta mashahidi 6 mahakamani na vielelezo ikiwemo mahudhurio ya binti huyo darasani pamoja na nakala za maendeleo ya mwanafunzi kuanzia darasa la kwanza hadi la saba. Katika kesi hii mahakama itaendelea kusikiliza ushahidi upande wa jamhuri mnamo tarehe 21 Januari mwaka huu, huku watuhumiwa wote watatu wakiendelea kuwa nje kwa dhamana. Mimi ni Juma Kapipi, Azam News, Tabora.